Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kujuma yenye ilipitaka balifungulishaka mtu mwana bakatafutisha kumuua. Ilikuwa siku ya posho, le siku ya kwanza binafikiria tena banafungulisha mtu na banamuua, ilikuwa ma 19h ma 0h.
Jambo, hapa hivi niko Ngwanzu kwenye soko ya vitu vya hoteli. Mkitaka kununua vitu vya hoteli, vitu vizuri, mtutafute. Mtafute tuwasaidie mke kununua vitu vizuri, kuchagua vitu vya vizuri hapa China, venye mteka ni kwa hotelini yenu, ionekane make ya VIP. Yenye mteka ni kwenye nyumba yenu ya wageni, ionekane make nyumba ya VIP. Kuna vitu vizuri vizuri vyenye hamjawahi kuona. Basi mtafute kupitia hiyo namba yetu ya simu ambayo mnaona hapo hivyo, ili tupate kuwasaidia nyinyi wote. Ciao.
Hajambo.
Jambo.
Unaweza kutuambia ni nini hasa ambayo iko hapa? Maana tumekuja tumekuta watu wako wengi sana, hatujui ni kipi ambacho kinaendelea hapa.
Acha kwanza tujijulishe sisi ni wanani na kwa nini tuko hapa hivi.
Asante.
Sisi ni wasimamizi wa kikundi ya washi katika tarafa ya Fizi, yani Mutualité Chinyabugumu. Siège social yetu tuko Baraka. Tulipata habari kadiri na nyinyi mnaipata gisi mtu aliuawa usiku ma vers 3 heures du matin. Ilibidi tutoke Baraka pour que tufanye descente sur terrain tuyue nini ilisababisha ile kifo. Siko mimi mwenyewe, mimi ni kiongozi makamu, pembeni yangu hapa njo kiongozi mkuu ama president titulaire. Sasa pamoja na hiyo sur terrain mpaka saizi hatukuona hata kitu enquête inafanyika. Njo grande désolation kwanza tuko nayo, hakuna enquête ilifanyika. Et pourtant mwingine muko viongozi. Isitoshe kusema sasa enquête haifanyike, tuache mtu aendelee kuozea munyumba, haituarrange. Tulukia mu cadre ya ku récupérer corps parce que kunyumba ni Bukavu na njo kwenye maiti inapaswa kwenda na njo maprocessus tuko amo.
Vipi, pamoja na yote, serikali mmeshapiga simu hata serikali kuijulisha kama hii maafa imetokea hapa na hawakufanya chochote?
Nikiwaza hata présentement serikali iko hapa Katanga. Tukisema serikali kuko ba agent de l'ordre, la police, kuko FARDC, kuko nani commune, hein, ba responsable ya commune ya mairie. Alors, haiko shinjo tunapashwa kuinciter bale batu bakwe bafanya enquête. Tunaelewana vizuri, ni bo benyewe balipashwa kwa sur terrain déjà bafanye kazi yabo mu cadre d'enquête na kuangalia iwezekanavyo bayue batenda maovu bale ni banani balitokezea wapi.
Na labda niulize hili swala, je, umeshauliza baadhi ya watu ambao walikuwepo kabla ya maafa haijatokea, walikwambia ni nini hasa ambayo ilituma mpaka inafika hatua mtu huyo amepigwa masasi?
Ni habari ilifanyika usiku, habari ni ya usiku, na usiku hautayua ni nani anafanya kipi, anatokezea wapi. Ilikuwa fika tu mkipindi mtu anaingiliwa munyumba, bana force mlango, bana force na dirisha, banaingia ndani hadi bakaruhusu bibi yake atoke munyumba, bibi yake akakimbilia nje na alienda huku na huku kwenda nalalamika, na hakukuwa concours yoyote. Na gisi bibi alikuwa kurudia, alikuwa kurukuta sasa bibi anakuwa maiti.
Tuko na déclarer leo
Asante.
Utuambie kwanza, wewe kama wewe, ni nini hasa ambao unaweza ukatuma ujumbe kwa serikali ambayo unatutazama?
sécurité, tuko mwayo. Hakuna. Tuko msécurité kwa siku ya leo.
Bo sio niseme nini,
Hatuna Tunachoka.
msaada yetu ilikuwa ni serikali, msaada yetu ilikuwa ni serikali, na hayo ndio ilipasha kujihusisha, unanifuata? Ilipasha kujihusisha kujua kile kinafanyika na nani na kwa sababu gani.
Na silaha ziko na wana ni za gouvernement.
Asante sana kwako. Haujambo.
Jambo.
Ni nini hasa ambacho naona unaweza kachangia katika hichi ambacho tunazungumzia hapa?
Kizaidi nijieleze, mimi ni Moise, mimi ndimi kiongozi mkuu wa shirika la Washi, yaani Mutualite ya Washi mteritwari ya Fizi. Sina la ziada zaidi la kuongeza, sababu ameweza kuzungumza yote. Tumefika hapa ni mambo ya huzuni sana, na kama tuko hapa tofauti na hayo maswali ambayo umependa kumuuliza hapo, tunajua kwamba tunabeba mwili wa mtu ambaye amefariki, lakini bado tutafuatilia tu, ni lazima utafiti ufanyike, tujui baadhi wala tujui sababu ambayo imesababisha ndugu yetu apigwe masasi usiku bila sababu yoyote.
Hey, tuko na
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tutafuatilia mpaka tujue sababu ambazo zilizopeleka yeye ndugu aje kuuawa usiku hapa.
Sio batu ba mikono sio fata yote weko na silaha. Tutie silaha mwa ku disposition yetu tunashie.
Asante mheshimiwa, twende kiupande ya watu.
Tukakuwa na sécurité shepe.
Kaka, ni kipi hasa ambacho nao utatuambia?
Kipindi kenye nitasema na shi tuko besoin ya sécurité. She batu benye bachuruzi hapa tunasumbuka sana. Batu benye banafuatilia binaonekana ni bamushi na bafulero. Bafulero atujue kama biko natubagua she bafulero na bamushi. Tunahitaji tufanye sécurité she peke juu tunaona hatuna sécurité yenye inaweza kutuchunga she peke.
Lakini tukiangalia kiupande wa serikali nani inasimama sana kwa sababu ya kuwalinda, wanalinda abiria na mali zake. Kwa nini unalalamika eti hakuna security hapo?
Kwa sababu hali yenyewe iko napitikana binaonekana sasa vile hatulindwe. Kwa hali yenyewe iko napitikana vraiment tunaonekana sasa vile hatulindwe. Ingelikuwa tunalindwa, kujuma yenyewe ilipitaka balifungulishaka mtu mwana bakatafutisha kumuua. Ilikuwa siku ya posho, le siku ya kwanza binafikiria tena banafungulisha mtu na banamuua, ilikuwa ma 19 ma 0.
Alipana uwezo wake wa makuta lakini wakafanya
Alipana uwezo yake ya makuta, lakini haikuwezekana yote yenye ifanikana, inawezekana ke balikuwa na muuza.
ikaonekana, lakini mwingine wa kabila yao ndio wakamwachilia, lakini ule alipana kiasi ya fedha yenye alikuwa nayo, lakini ule mwenzetu alipana sasa 50,000 francs alikuwa nayo, lakini ikawezekana wakamwacha, balibeba mwingine na wakamwacha, aseme siwezi kuua ni ndugu yako nyingi si walisema, lakini ule mwenzetu alipana ngisi ataweza kwa kufuatana na uwezo wake, lakini sasa 50,000 francs ndio alipana, lakini ndio ilionekana, lakini bakafuata wamutoe roho, ampika masasi tatu na ndio akatoweka roho.
Ndio. Ndugu yangu alipana 50,000 francs ya vitu munyumba.
Nyingi tutaweza sema ni vitu vya kushangaza, lakini na sisi tulienda na tu yua ma information fatana ngisi tutaweza kuwa nyingi si vitu make
Na katika haya yote ambayo unazungumza hapa, je, una uhakika na hiki ambacho unazungumza kuwa walikuwa wawili wakachukua mmoja wakamwacha kwani ndugu yao na wewe wakwenda wakamuua?
Ndio.
ndio ni kweli, lakini ilikuwa nani makabila ndio tutaweza sema kwa Mushi na balifikia kwa mwingine kwa nani Mufuliru.
Hakika tuko nayo. Mfulero.
Sasa kuonekana kwa wale batenda maovu bakaonekana bakafanya ule sasa balimuona bakasema sisi tumwachie huyu ndugu yetu, lakini ule mwenzetu ni Mushi, bakamalizia hapo hapo, maana hatukuwa na ngisi ya kufanya.
Ni kabila yako. Pana uwezo yake ndio.
Na yapita hata siku ngapi wanaingilia mwingine mtu Mushi bakamupora telefone na nani byote bakamubeba.
Na carte de lecteur wakamata.
Maana tunajua sasa vile kama banabagua makabila au nini. Banani bako ba viongozi wajikaze batufatie kwa hili. Asante.
Asante sana kwako. Labda unaweza ukatuambia tunaruhusiwa kuona mwili wa marehemu ambaye amefariki hasa amepigwa masasi?
Anaweza kaonekana, lakini ni kufuatana na bakuba kama batizaongea ama vya vile. Ndio vile. Nani iko pale?
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, twende moja kwa moja ndani ili tutazame mwili wa marehemu, maana na wao ushuhudie kile ambacho kinapitikana hapa. Moja kwa moja jiunge nami twende tukashuhudie ni kipi ambacho kipo ndani. Kumbuka ni Amida Kabange, nyumbani ni Uvira. Hapa nimekuja tu kwa sababu ya matembezi. Asante.
Oh, yeah. Oh. Mnyonge mnyongeni mimi, nguvu zangu ndo mtaji.
Jambo, hapa hivi niko Guangzhou kwenye soko ya vitu vya hoteli. Mkitaka kununua vitu vya hoteli, vitu vizuri, mtutafute. Mtafute tuwasaidia mke kununua vitu vizuri, kuchagua vitu vizuri hapa China. Vinye mteka ni kwa hotelini yenu ionekane make ya VIP. Yenye mteka ni kwenye nyumba yenu ya wageni ionekane make nyumba ya VIP. Kuna vitu vizuri vizuri vinye hamjawahi kuona. Basi mtafute kupitia hiyo namba yetu ya simu ambayo mnaona hapo hivyo, ili tupate kuwasaidia nyinyi wote. Ciao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.